Nasema tena, nasema tena, asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana. Lakini ni nani ambaye amewaroga viongozi wa Afrika mpaka viongozi wa Afrika wanakwenda kuzalilika? Viongozi wa Afrika wanakwenda kuzalilika mbele ya macho ya dunia, mbele ya macho ya ulimwengu, wanakwenda kuzalilika. Nani amewaroga viongozi wa Afrika? Ndio maana mtu mmoja alisema kwamba hivi sisi wa Afrika tumemkosea nini Mwenyezi Mungu? Tumemkosea nini Mungu? Tumemkosea nini Mungu? Kwa sababu ukiangalia ni nani hivi, kuna ulazima gani wa kiongozi wa Afrika kutoka hapa kwenda si wapi kwenye msiba si wa nani huko? Msiba si wa nani? Kuna ulazima gani? Unafika kule wanasema kwamba viongozi wa Afrika wapakizwe kwenye mabasi huko. Kwenye mabasi huko. Viongozi wa Afrika wanaenda wanapakizwa kwenye mabasi. Viongozi wa Afrika wanaenda wanapakizwa kwenye mabasi huko nchini Uingereza kwenye msiba wa malkia wa Uingereza, Queen Elizabeth. Queen huyu huyu ambaye amesababisha umaskini mkubwa Afrika. Queen Elizabeth ambaye amesababisha majanga makubwa Afrika. Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ambaye amesababisha maafa makubwa Afrika. Queen ambaye amesababisha matatizo makubwa kwa Afrika mpaka leo Afrika iendelee, Afrika ipige hatua mpaka leo. Up to this moment, no any kind of development pertained by African society. Because we are still under the colonial yoke, we are still punching below our weight, we are still not thinking. Hatufikiri kabisa kama viongozi wa Afrika. Afrika hii, mzungu huyu ambaye ni Queen Elizabeth, how comes kiongozi? Hakuna lazima. Hakuna lazima kwa viongozi wa nchi kwenda, wangetuma hata wawakilishi huko, wangetuma hata nani excuse. Kiongozi wa Afrika anaenda kupakizwa kwenye mabasi. Kwenye mabasi. Aenda kuwekwa kwenye anakuwa kama vile umeenda afu unapanda kwenye mabasi. Kwa sababu ya ubaguzi mkubwa. Mzungu hawezi kuacha ubaguzi, wanabagua mpaka viongozi wetu. Wanawabagua mpaka viongozi wetu wakubwa kabisa. Toka Afrika naenda kuzalilika Uingereza kama kiongozi. Na ni kwa sababu tu imekuwa ni mazoea ya kwamba Uingereza ndio kila kitu. Ni mazoea tu yamejengwa. We have been brainwashed. Miseducation of the Negro. Our mind have been tortured. Our mind have been destroyed. Miseducation of the Negro. Alisema Carter G. Woodson. Miseducation of the Negro. Tumekuwa miaka yote na wasifu wazungu. Miaka yote na wasifu wazungu. Afrika tumeshindwa kuthamini ama kujithamini. Tunaamini kwamba mzungu ndo kila kitu. Kuna baadhi ya watu, mpaka baadhi ya watu wenye akili mbofu mbofu, wenye akili za hovyo hovyo, wanasema kwamba eti baada ya Mungu una mzungu. Eti baada ya Mungu una mzungu. Yuko Mwafrika somewhere amekaa anasema kwamba baada ya Mungu kuna mzungu. Yaani baada ya Mungu ndo mzungu anafuata. Stupidities. Watu hawawezi kufikiria zaidi. Watu hawajithamini tena, hawajijali tena. Na ndio maana mzungu as long as tunashindwa kujithamini na kutambua thamani yetu, ndio maana mzungu kila siku mzungu anazidi kumkandamiza mtu mweusi every day, every day, every single day. Kwa sababu tumeshindwa kama Waafrika kuthamini, kusimama katika sisi na kutambua thamani yetu, kutambua watu wetu, kutambua rasilimali zetu na kuzitumia vizuri kwa faida ya kizazi chetu na kupambana katika ya kwetu na kulinda uchumi wetu na utamaduni wetu. Ndio maana mwisho wa siku wazungu wanatudharau, wanatuchukulia poa, kwa sababu watu ni wale wale. Kwamba miti imebadilika lakini nyani ni wale wale. Viongozi wa Afrika hatuwezi kujali ya kwetu. Kila siku tuko tu, tuko na wazungu tu, tuko na wazungu tu. Hapana, lazima viongozi wa Afrika wajitambue. Unatoka hapa, unatoka kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hajakaa hata ofisini. Nani? So Kenyatta, William Ruto. William Ruto hajakaa hata ofisini. Ruto hajakaa hata ofisini, hata mwezi hujaisha, hata wiki mbili hazijaisha. Ruto ameshapambana, ameshatoka, ameenda Uingereza. Na ndio maana kuja kashfa kwamba Uingereza, kwamba Ruto amesaidiwa na Uingereza kuingia madarakani. Ameenda Uingereza Ruto. Hajakaa hata ofisini kabisa. Hajakaa hata kidogo ofisini, yuko Uingereza kwenye mabasi ya Uingereza huko.
This is very awkward and this is very primitive. Very primitive. Kwa sababu kama kiongozi, alafu Afrika lazima hatuwezi kwenda wote. Mbona viongozi wa Afrika wako disorganized? Why are we socially disorganized and politically confused? Kwa nini? Kwa nini Afrika nzima wewe ndio watu wachache, wewe ndio wawili basi au watano natosha Afrika nzima. Kwani mpaka mwende viongozi wote viongozi Afrika yote imejaa kwenye mabasi huko Uingereza? Why? Tumeni wawakilishi au msiende kabisa. Kwa hakuna haja, sio lazima muhudhurie misiba ambayo haiwahusu. Huyu ambaye tunaenda kuhudhuria leo Uingereza ameiba dhahabu ya kutosha Afrika. Lakini haya hamtaki kuyasikia na hampendi kusikia haya, kwa sababu ndio nyinyi wenyewe mmekuwa mkishiriki pakubwa katika haya. Watu wengi hawapendi kusikia haya. Uingereza hiyo ya leo ndio tawala Afrika, wameua watu wengi sana Afrika. Wamekufa watu wangapi Zimbabwe kipindi cha utawala wa mzungu? Wamekufa watu wangapi South Africa kipindi cha utawala wa mzungu? Mpaka leo hii kule South Africa 91% ya ardhi ya Afrika Kusini iko chini ya wazungu. 95, 91% of the land of Africa is under control of the whites people. It is only 9% of the land in South Africa is possessed and under control of the black people. Why? Kwa nini? Nenda Zimbabwe. Nusu ya Zimbabwe yote, nusu ya Zimbabwe iko chini ya wazungu. Nenda Kenya hivyo hivyo, maeneo mengi Kenya iko chini ya wazungu. Go to Egypt. Hivyo hivyo hivyo. Mambo yamekuwa tofauti kwamba we are still punching, we are still under the colonial yoke. We are still punching below our weight. We are still not thinking properly. Sasa mwisho wa siku ni kwamba viongozi wetu, ndio maana mwisho wa siku ni kwamba tuna miaka na miaka tuko pale pale tu. Uchumi wetu uko pale pale miaka na miaka, uchumi kwenye magazeti uko pale pale, kwa sababu tumekuwa watu ambao tunategemea sana wazungu in each and everything, kwa sababu na sisi pia ni binadamu. Let us think. Unaenda Ulaya kule kumzika Queen Elizabeth ambaye ni mataifa alitawala katika karibia dunia nzima. Ni huyu huyu Queen Elizabeth alikuwepo. Alikuwepo kipindi cha apartheid policy South Africa. Alikuwepo. Alikuwepo kipindi cha Zimbabwe anateseka, alikuwepo. Alikuwepo kipindi Kenya wanauawa, alikuwepo. Alikuwepo kipindi Afrika inatawaliwa, alikuwepo. Mauaji yalikuwa yanaendelea Afrika, alikuwa anayaona na anayashuhudia, alikuwepo Queen Elizabeth II, alikuwepo. Alikuwepo kipindi Rwanda wanauana wao kwa wao, genocides, Rwanda genocides 1994, alikuwepo Queen Elizabeth. She was there. But she did nothing. Hakuna alichokifanya ila kuokoa watu weusi. Hakuna alichokifanya Queen Elizabeth kuokoa watu weusi. Hakuna, hakuna, hakuna. Na hawawezi kuja kutulipa, hawatakaoja tulipe kwa mauaji, unyanyasaji, unyonyaji, ukiritimba, mambo yote. Leo hii Queen Elizabeth is praised like a king. Queen Elizabeth wa kwanza kabisa, wa kwanza kutoka Scotland, ndio huyu huyu ambaye aliwatuma kina Francis Drake. Queen Elizabeth the First ndio huyu huyu aliyewatuma kina John Hawkins waende wakachukua watumwa West Africa, Afrika Magharibi, na kuwapeleka Ulaya. Ndio huyo, ndio hao hawa, ni wale wale, ni wale wale. Hawatakaa watuheshimu tusipojiheshimu kama Afrika. Hawatakaa watambue thamani yetu tusipojitambua kama Afrika. Ni mambo ya ajabu, mambo ya hovyo kabisa. Lakini hamtaki kusikia. Hamtaki kusikia. South Africa kuna mji unaitwa Orania, mnaufahamu? Kuna mji unaitwa Orania South Africa, mnaufahamu mji wa Orania? Orania South Africa ni mji ambao uko chini ya wananchi wazungu tu. Mtu mweusi hatakiwi kukanyaga. Na mji huo wa Orania upo katika mpango mkakati wa kujitenga. Do you know that? Watu wengi hamuelewi. Watu wengi hamuelewi. Oh, nyie wakina Mpoki mnaongea uongo. Hamuelewi. Sasa ifike hatua viongozi waweze kusimama. Angekuwepo Muammar Colonel Gaddafi, asingeenda. Asingeenda mwamba wa Afrika. Asingeenda Gaddafi asingeenda. Angekuwepo Robert Constantino Matibili Mugabe asingeenda. Asingeenda Mugabe. Asingeenda.
Aende kufanya nini? Akampiga magoti mtu ambaye kaua watu wake. Angekuwepo Stephen Bantu Biko asingeenda. Angekuwepo Phila Nandwe asingeenda. Angekuwepo Peter Abraham asingekwenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth. Angekuwepo Robert Sobukwe asingeenda. Asingeenda. Angekuwepo viongozi wengine wote wa zamani wapigania uhuru wa South Africa, wale wenyewe wakina Libantina Luthuli, wote Luthuli wasingeenda. Isipokuwa viongozi ambao bado wanauoga, wanaogopa, wanaogopa, maskini ya Mungu. Viongozi wetu wanaogopa. Viongozi wetu wanaogopa. Wanaogopa kusimama wenyewe, wanaogopa, wanatia huruma, wanaogopa. Comprado Buja this. Do you know who is a comprador? Is somebody who is an individual who is there working for the interest of the big countries, not for the interest of the people. And a comprador Buja this. Puppet ya class, puppet leaders. Hatuwezi ishi maisha namna hii. Kuna lazima viongozi wa Afrika wajue thamani yao. Tunawaambia nini watoto wetu ambao yani kwenye ambao wanasoma leo hii? Inafikia tu mpaka ma TV yote, ma TV yote Afrika nzima, ma TV yote. Tunaangalia msiba wa Queen Elizabeth. That is very awkward, primitive and stupid. Hamwezi mka Afrika. Yaani kwamba tunashindwa kwenye TV, yaani kwamba channel zote Afrika nzima tumeweka tunamwangalia Queen Elizabeth anavyozikwa. Wasting of time. Hawezi kuendelea kwa akili za kijinga za namna hii. Hatuwezi kuenda hata siku moja. Lazima ifike hatua wa Afrika tuifahamu historia yetu. Hawa watu ambao leo mnawashangilia, mnaenda kwenye misiba yao, hawa watu ndio wamehusika pakubwa katika kuua wazee wetu. Katika kuua wazee wetu. Who was responsible for the assassination of Archduke Ferdinand? For the assassination of Kwame Nkrumah? Who was responsible? Who was responsible for the assassination of Thomas Isidore Sankara? Who was responsible? Who was responsible for the economic sanction of Zimbabwe? Who was responsible? Who was responsible for the assassination of Stephen Bantu Biko in South Africa? Who was responsible? Who was responsible for the assassination of Peter Abraham South Africa? Who was responsible? Nani amehusika na mauaji ya viongozi hawa ni nani? Nani aliyehusika na mauaji ya Patrice Emile Lumumba ni nani? Nani aliyemuondoa Colonel Muammar Gaddafi ni nani? Nani aliyehusika na mauaji ya Samora Moises Machel Mozambiki ni nani? Nani aliyehusika na mauaji ya viongozi wetu wakubwa Afrika? Nani alikuwa anahusika na mauaji ya viongozi wetu? Nani alihusika na mauaji? Nani aliyehusika na mauaji ya nani huyu wa Ethiopia? Kiongozi wa Afrika, Simba wa Yuda, Haile Selassie the first. Nani alihusika na mauaji ya Haile Selassie wakamzika chooni? Nani alikuwa anahusika na mauaji? Who was responsible? Umaskini wa Afrika. The poverty of Africa is politically and economically motivated by the Western countries since for hundreds of years. Tuko chini yao, tunaabudu mpaka leo. We have never changed our education system. We have never changed the way of thinking. Tuko pale pale, tumeganda kama mzoga, tumeganda, tufikiri mara mbili mbili. Tumeshindwa kuthamini vya kwetu. Tumeshindwa kujithaminisha, tumeshindwa kusimama katika ya kwetu. Tumeshindwa kabisa, tupo pale pale, wasting our time. Vizazi vinaharibika, vizazi vinaharibika, vizazi vinaharibika. Vinaharibika. Leo hii Afrika nzima ipo kwenye screen wanaangalia eti msiba wa Queen Elizabeth the First. Leo hii ni hawa hawa ambao walisema kwamba kipindi alivyokufa Nyerere walisema amekufa dikteta Afrika. Kipindi amekufa Gaddafi, wakashangilia. Kipindi amekufa Mugabe wakashangilia. Kipindi amekufa Magufuli wanashangilia. Kipindi amekufa Thomas Sankara wameshangilia. Kipindi amekufa Osagyefo Kwame Nkrumah wameshangilia. Kipindi amekufa David Dacko alishangilia. Kipindi anakufa viongozi wetu wao wanafurahi, wanashangilia. Leo hii kile kizazi kile kile mnapambana, mnaenda eti kwenye msiba, mnapakiwa kwenye mabasi kama si vitu gani kwenye mabasi huko, mnajaza kwenye mabasi huko. Mnasukuma huko ndani kwenye mabasi huko. Hamwezi kuendelea. We must be very sensitive in patriotic. Patriotism must be considered. Lazima tuwe kama wao hawatujali sisi, kama wao hawajali, kama walishindwa kuwajali wazee wetu, wakashindwa kutujali sisi, wameshindwa kujali kizazi chetu, unaona sisi hatufai. Tujijali wenyewe, tujijali wenyewe kama Waafrika. We must stand up and think. Decolonization of the mind, alisema. We must decolonize our minds, changing the way of thinking, Think about Africa only. Tujenge Afrika yetu. Alisema the problem of Africa must be solved by Africans themselves. Alisema nani? Robert Mugabe, mtaalamu wetu huyu, mzee wetu Robert Mugabe alisema. Sasa huwezi kawa wewe kila siku una miaka na miaka unawaimbia mapambio wazungu, tunaogopa kuwekewa vikwazo, tunaogopa si kutengwa, unaogopa si vitu gani. Na wamesema hivi, bunge la Marekani liko mbioni kuandaa sheria ambayo itawaadhibu viongozi wa Afrika kwa kushirikiana na Urusi. Mkaeni mkao wa kula. Asanteni sana.